Yesu Kristo ni nani?
Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na tunaposema Yesu Kristo ni Mungu, watu wanashindwa kuelewa, watu wanakataa. Lakini leo nikuambie kwamba kwenye kitabu cha Isaya ambacho kipo kwenye Agano la Kale kinazungumza vizuri kuhusiana na Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo ni nani? Na kinaeleza jinsi gani Yesu Kristo amekuwa kwetu, na leo mpaka leo tunasema kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Ukisoma kwenye Isaya sura 9 mstari wa 6, Biblia inasema, naomba nisome kwamba maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Shauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Na nataka nikueleze wewe kuhusiana na hii habari kwamba huu ni ufunuo ambao Yohana aliutoa miaka mingi sana kabla ya Yesu Kristo kuja, kwamba atazaliwa mtoto, na huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa na uwezo wa kifalme, atakuwa ni mmiliki. Maana uwezo huu, vyeo kwenye mabega yake, atakuwa ni mmiliki, atakayekuwa na uwezo wa kucontrol mwanadamu. Alikuja kwa ajili ya mwanadamu, atakuwa akiweza kumcontrol mwanadamu, kuwa pamoja naye. Alafu anasema kwamba ataitwa mshauri wa ajabu, kwamba atakuwa akishauri watu katika shida zao. Pili, atakuwa Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Anaeleza hilo kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Sasa leo tunapokuambia kwamba Yesu Kristo ni Mungu, tuna uthibitisho rafiki yangu kwamba Yesu Kristo ni Mungu kwa sababu neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni Mungu. Yohana pia anathibitisha hilo kwenye waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 20. Anasema Mungu wa kweli, kwamba yeye ni Mungu wa kweli, yaani Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Sasa tunakueleza hili kwa sababu tumeona na tumeona mambo aliyofanya ni makubwa kuliko ambavyo unavyofikiri wewe. Sifa moja ya Mungu, mnasema kwamba Mungu yupo kila mahali, na hiyo ndio sifa ya Yesu Kristo. Leo tunaweza tukafanya ibada hapa, tunaweza tukamuomba hapa, jambo likatendeka hapa, na Marekani wanafanya hivyo, na eneo jingine wanafanya hivyo, na maeneo mengine yote wanafanya at the same time, kitu kinatokea. Kwa hiyo Yesu Kristo ana uwezo akafanya kwako, kwa sababu ni Mungu aliye wa kweli.